Wandema.
Sawa.
Marahaba mwanangu. Bado hajarudi mpaka saa hizi. Njaa yauma. Ah, nisaidie basi.
Mara hujambo? Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Habari za huko?
Ah, sio njema hata kidogo.
Eh.
Kaondoka mbuzi mmoja.
Ah, soko la leo sio zuri mwanangu.
Hapa labda tusubirie mpaka Jumamosi ijayo.
Ah. Sawa. Ah, karibu mpeleke zizini kule.
Yule mwingine mpaka tuanze kukimbizana yule.
Mama Wandema, hebu lete dawa Mama Wandema, eh? Na bomba hiyo, eh?
Aya, mume wangu.
Oh, asante sana. Asante sana. Mama Wandema.
Be, mume wangu.
Muda sasa umeshafikia, Wandema anapelekwa tohara.
Sawa.
Sasa mke wangu, furaha iliyoje Mama Wandema.
Eh?
Manake hivi sasa hivi Mama Wandema, mimi huko ninakopita pita nafurahiwa kweli.
Mm. Mm.
Shangwe nyingi.
Eh?
Shangwe nyingi. Je, mwenzangu huko mtoni?
Mimi je, mume wangu? Huko mtoni maneno ni haya Ndema.
Mm?
Ukienda barabarani huko, huko mitaani, kijiji kizima mume wangu.
Mm? Eh?
Yaani habari ndio hizo tu.
Wandema amekuwa. Sio mchezo. Sio mchezo. Sasa unajua mwana wetu akishatiwa tohara akimaliza atapata mume, ataolewa kwa ng'ombe nyingi.
Sawa sawa kabisa.
Pika mapombe, kila kitu utapeka mapombe, sherehe, mangoma na nini, ghasia.
Yaani siku hiyo mimi nitafurahi mimi.
Wacha. Eh?
Siku hiyo.
Eh. Eh?
Ni mpomo.
Eh? Eh? Ha.
Nangu dona kumina.
Ya wewe. Wacha. Acha wewe, nakwambia siku hiyo Wandema, mimi nahakikisha Wandema, sijui nitakuwa namna gani, furaha ya aina gani.
Mtu wangu, idwalio.
Eh? Eh?
Watu furaha tu.
Wewe. Wacha wewe, wacha mke wangu, wacha.
Waleka.
Eh? Wewe.
Hello.
Hasa kabisa. Mambo yatakuwa mazuri mke wangu. Usijali. Tupo tu. Manake vijana huko, oh, mimi nitaoa Wandema, oh, mimi nitaoa Wandema. Naambia hakuna. Mtoto wangu mzuri.
Tuna sifa mme wangu kubwa hapa kijijini.
Tuna sifa, tuna sifa, tuna sifa. Na sisi tumemaliza kazi.
Siku ya leo hatujapata kuni nyingi.
Uvivu wenu tu, mbona mimi nimepata kuni za kutumia siku nzima.
Kesho inawezekana turudi. Lakini mwenzio nikifikiria siku ya ukeketwaji, naomba ifike hata leo.
Mwenzenu mama amenunulia vitenge, magauni pamoja na viatu.
Wasemayo shogangu, mama mwenyewe nyumbani ameshaniletea kila kitu. Kanga, magauni, vitenge, viatu pia kaniletea. Na pia shoga zake wengine ameshawaambia. Yaani ya siku natamani ifike hata leo, nina furaha.
Au vipi Wandema, mbona uko kimya?
Kwani hii siku ya ukeketaji nyinyi mnaifurahia sana?
Tunafurahia maana ukishakeketwa unatokea na mchumba, unaolewa na unapata heshima na busara na unaleta baraka ndani ya nyumba.
Wazazi wako hupata mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika.
Ama kweli jambo silolijua sana sikuagiza.
Giza lenyewe ukilimulika pia unaona.
Wandema, kwanza usitufanye si makopo kwa sababu babako mwenyewe ndio yule alosimamia mila, alafu wewe useme kukeketwa hutaki. Wewe kukeketwa utakeketwa, utakuwa kundi moja na sisi wenzio.
Na usipokeketwa utatengwa kama nyakombe.
Kwanza pia hautakuwa msichana bora katika maisha yako. Utakuwa ambaye ni bado ni mtoto vile.
Jamani, tuacheni mabishano, tubebeni kuni twende zetu nyumbani.
Za saizi naomba nyanya. Nyanya hamna wakati naziona hizi dada.
Nyanya hamna.
Dada, naomba uniuzie nyanya moja.
Na nyanya zina oda.
Kwani mimi nataka bure dada, naomba uniuzie nyanya.
Najua una hela zako lakini nyanya hamna.
Dada, niuzie nyanya moja nikapikie.
Utanitilia nuksi kwenye hii biashara dadangu.
Dada, sinakupa hela mimi.
Nyanya hamna.
Dada, naomba uniuzie hata hii moja, naomba uniuzie.
Usishike, hizi nyanya zina wenyewe.
Ah, mimi naenda.
Naomba uende dada, usinitilie nuksi zamani.
Sawa.
Naomba uende.
Hey, na bado watarati tu.
Jasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Ujasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Hata kama una elimu ya darasani, utahisi una haki zilizokosa msaada. One day, one day, one day, one day.
Wandema, unatoka wapi?
Kucheza wapi? Unakwenda kucheza huko? Eh? Huko ulikwenda kucheza ni wapi? Huko unakocheza hizo habari za nani Nyakomba wewe uzijui hapa kijijini? Eh? Mbona unataka kututia aibu? Siku sio nyingi na wewe unakeketwa.
Mama nisamehe.
Eh? Hapa kijijini baba yako mwenyewe ni mzee wa nani wa mila hapa kijijini. Wewe unataka kutuletea aibu? Eh? Wewe mbona usikii wewe?
Nisamehe.
Eh?
Nisamehe.
Nakuza mbona usikii wewe? Eh?
Nisamehe.
Ondoka hapa mimi, ondoka. Nenda zako huko. Na nitamwambia baba yako.
Usimwambie baba.
Nitamwambia baba yako, nenda zako kapike kule. Nenda kufanya kazi zako.
Mambo vipi Ngwini?
Poa Boko, wazazi hawajambo?
Hawajambo.
Kumbuka wapi?
Natoka hapo gengeni.
Nikwambia rafiki yangu alichokifanya Wandema. Anajua kabisa Nyakomba ametengwa na kijiji kizima, lakini yeye ameenda kununua vitu akampelekea. Mimi nikaamua niende kumsemea kwa wazazi wake.
Ulichofanya sio vizuri. Kwani usingemwita kando ukaenda kumkanya?
Sio kitu kizuri kitu gani? Wazee wake ni viongozi wa mila. Na unaona kabisa kula kwa anapinga kinyume na sisi kule kwenye kula. Mimi nikaamua niende kumsemea kwa wazazi wake ili wazazi wake wajue.
Haya ndio kama ulivyoamua.
Haya, mimi naendapo mtoni.
Wandema.
Be.
Hebu njoo mwanangu, nikuagize. Uende kwa kirabuni ukamtafute babako akupe hela tuje tununue unga.
Haya.
Mzee, namna gani mtoto?
Mamake kaleta mbufu huko nimemfukuza. Sasa leo kaja sasa naona ni ukinyu naye anataka acha apige mambo.
Umemfukuza? Apige mambo eh? Okay, ndio hivyo hivyo, ndio mambo mazuri hivyo.
So vizuri mwenyewe mamake. Madesi! Lete moja.
Haya.
Pombe hii kali sana.
Changamka wewe.
Siku hiyo itakuwa zaidi ya hii.
Yaani? Ha?
Yeah?
Ah! Sema siku hiyo kama no, mambo yatakuwa mazuri.
Eh?
Safi, changamka, weka midundo, ukiitwa unaweka unatembea. Weka tutaweka wenyewe, sisi tunataka mzigo tu.
Weka bwana hapo, tutaweka wenyewe bwana.
Yeah. Weka wenyewe.
Weka wenyewe mambo siku hiyo kutakuwa na mambo mazuri.
Ah?
Sawa sawa.
Kutakuwa na mambo mazuri sana sana sana.
Msiache kuniambia basi.
Ile siku
Marhaba mama, ujambo eh?
jambo Wandema. Jambo.
Haya mwanangu. Wasemaje mwanangu?
Nimeagizwa hela na mama.
Hela na mamako. Okay, asante sana. Mwanangu.
Ndo binti yako mzee yule?
Ndio Wandema mwenyewe yule.
Mzee umekuza.
Sawa kabisa.
Hongera sana mzee, hongera.
Kabisa. Siku hiyo kutakuwa na vyombo zaidi ya hivi kabisa siku hiyo.
Ah? Yaani siku sijui itakuwaje kama.
Sherehe kubwa kubwa mno.
Ah?
Sio wasiwasi vijana, sio wasiwasi vijana.
Tupo bwana kwa ajili yako mzee.
Sio mimi nitalala, yani nitagaragara.
Asante sana. Eh?
Piga mziki.
Asante. Mbona atakuwa mambo mazuri?
Mama Desi anioni siku hiyo. Mama Desi? Ah, nioni.
Na wewe utabaki kulea sana hapo.
Ah, mtoto baba, mtoto sio mama, mtoto baba.
Eh? Shauri yako utakimbiwa.
Ah, atajua mwenyewe huko mamake.
Mtoto mwenyewe
Hapa mimi nazungumzia mama nani Wandema, sizungumzii mamake huyu.
eh?
Gonga dogo. Kunywa.
Onywa.
Kunywa. Unajua mwanaume kuza Wandema, si ndio kipindi cha kufanyia tohara.
Ndio. Ndio hata kutoka kufanyiwa tohara basi ng'ombe nyingi tu.
Haya vipi? Mbona kukaa unalia? Huko uliko kuagizishia umefika? Eh, amekupa baba.
Eh.
Ah, lete basi. Huko dukani utaenda mwenyewe au niende mimi? Ah, nenda basi ukapumzike.
Mila na desturi ni wajibu kwa mtu yoyote. Hivyo sasa hivi tunaacha kuweka mila na desturi, ndio maana hali ya hewa inakuwa mbaya. Wandema mwanangu,
Be baba.
tafadhali naomba tuongee.
Mwanangu Wandema, umekuwa sasa. Mwanangu, kaka yako nimeshamaliza kila kitu, kwenda tumepeleka tohara, tumemaliza. Na wewe sasa hivi umekuwa, lazima uende kwenye mila na desturi. Kutoka kwenye mila na desturi mwanangu, utapata mchumba, utaolewa. Umesikia mwanangu? Ndema,
Wandema.
Beba.
umefurahi?
Ndiyo.
Asante sana Wandema.
Jasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Ujasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Hata kama una elimu ya darasani, utahisi una haki zilizokosa msaada. One day, one day, one day, one day.
Unaonekana huna furaha. Kuna tatizo?
Ndiyo, ni nyumbani. Wananilazimisha nichote maji wakati kichwa kinaniuma.
Machozi ni maombi tosha kwa Mungu pale unapofika
Pole sana, naweza kukusaidia.
Hapana, nitarudi hapa hapa.
tunavyopitia, usikate tamaa, Mungu yu pamoja nawe. Utahisi una haki zilizokosa msaada. One day, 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 one day.
Mambo ende mzima. Na waona wenyewe inakapita basi. Naona siku si nyingi tunaingia utu uzima. Kwa hiyo hata akifanya maandalizi sio mbaya, au sio? Unajua tena. Kesho kutwa ndio vile.
Ama kweli aliwazalo mjinga.
Hey, babako ndio mzee wa mila, tuone kama utachomoza.
Kaka, samahani, naomba tuongee.
Kuna tatizo Wandema?
Ndiyo.
Nakusikiliza Wandema.
Hapana kaka, ni vyema ungetoka tukaongea kwa karibu zaidi.
Nakusikiliza mdogo wangu.
Kaka, moyo wangu wa kufikiri hautambui kwa kina madhara ya ukeketaji, lakini kwa matukio niliyowahi kuyashuhudia yametosheleza kabisa moyo wangu kutoruhusu jambo hili litokee kwangu. Kaka, sihitaji kukeketwa. Naomba nisaidie nisikeketwe.
Wandema mdogo wangu, sitaruhusu jambo hili katu litokee kwa upande wako, kwani nayatambua fika madhara ya ukeketaji. Nitakuwa bega kwa bega na wewe, sawa?
Ndiyo.
Usilie. Nimetoka huko matembezi kuangalia kijiji, maana ni kipindi kirefu kidogo tangu nitoke masomoni.
Ni kweli.
Sijui sitoenda kinyume na ratiba zako.
Hapana mwanangu. Hamna tatizo.
Sawa, nahitaji dakika 2 tu za mazungumzo mama.
Sawa baba.
Mama.
Be mwanangu.
Hapa kijijini kuna mila potofu ambazo tayari zimeshapitwa na wakati.
Na kuendelea kuzikumbatia hizi mila mama, sio sahihi hata kidogo. Na mfano mkubwa katika hizo mila ni hii mila kubwa sana iliyoenea hapa kijijini ya ukeketaji. Mama, ukeketaji una madhara mengi sana. Na madhara yatokanayo na ukeketaji yanaweza kuwa ya kiafya, kisaikolojia. Pia madhara hayo yanaweza kuwa ya papo kwa papo kama maumivu makali wakati wa ukeketaji, kutokwa na damu nyingi, pia maambukizi ya virusi vya ukimwi mamangu. Na hayo madhara ya muda mrefu pia ni kama vile fistula, kovu katika via vya uzazi vya mwanamke, kupelekea kifo na hata kupata ugumba. Sasa mama, swala hili sio tu mimi niliyokuja kukufikia hizi taarifa, lakini hata serikali haisapoti wala kuunga mkono mtu yoyote, sio tu anayekeketa, hata ambaye anajaribu kutoa hata ule msaada tu, msaada hata ukiwepo wa kimaneno tu, serikali hairuhusu kabisa. Na serikali yetu inapinga kabisa hivi vitendo viovu, kwani pia ni unyanyasaji wa kijinsia mamangu. Mama, ombi langu ni moja tu, niko chini ya miguu yako mamangu. Naomba mdogo wangu Wandema asifanyiwe hili swala kabisa. Naomba kabisa hili swala lisitokee kwa mdogo wangu Wandema. Mama tafadhali.
Hivi una akili kweli? Pumbavu sana wewe. Mimi mwenyewe nimekeketwa kabla sijakuzaa. Na mpaka sasa hivi sina matatizo yoyote. Sijaona kistula, sijaona kumwagika kwa damu nyingi. Mbona unataka kuleta mambo ya aibu hapa kijijini? Eh? Wewe mwenyewe hapo ulipo ulifanywa nini?
Mama, hicho si kwa upande wa wanaume na ni taratibu tu, hata serikali inagundulika hiyo.
Na hata wanawake pia. Na hata wanawake pia. Kwa hiyo usitake kupingana na wazazi wako. Baba yako mwenyewe ni kiongozi wa mila hapa kijijini. Wewe unataka tuingie aibu? Hivi unataka sisi hapa tukose mali, tukose ng'ombe? Sasa wewe ukiniambia kwamba mama ukeketaji, sijui sasa hivi mambo sijui ya nini, mimi sitaki kusikia habari tena. Toka hapa. Toka hapa nisikuone. Wewe nakusuko. Undibanga na mene nemba wako.
Kaka,
Naam.
inaonekana leo uko sawa.
Hamna, kawaida tu.
Leo umefanikiwa kuongea na mama?
Ndio.
Kakwambiaje?
Mambo hayakuwa kama tulivyopanga mdogo wangu. Mipango imeenda tofauti sana. Haikupaswi wewe kukata tamaa, kwa maana bado tumaini lipo kwa upande mwingine, baba yetu. Sawa.
Ndio.
Nitajaribu kumfuata na kuongea naye. Natumaini atanielewa.
Sawa.
Unatoka wapi?
Niko nyumbani.
Nina ombi moja mdogo wangu. Naomba leo nisaidie kuchunga mbuzi.
Haya.
Sawa, kafungulia. Habari?
Salama kwema.
Kwema.
Umekuja kwangu?
Ndio.
Ah, karibu.
Nimetokea huko porini huko kutafuta makuti ya mzee wangu bwana. Kiu kinanibana sana. Naomba nisaidie maji.
Maji.
Nisaidie maji.
Maji ya kunywa? Ah.
Kwa nini umeshangaa mimi kuomba maji kwako?
Kijiji kimenitenga
Kwa sababu gani?
kwa sababu
Usijali.
Mama yupo?
Ndiyo.
Amepumzika? Sawa, kujaribika kitu. Kipindi natoka porini kutafuta hayo makuti ya mzee, nimepita mtaa fulani hapa. Kuna nyumba nimepita kwa mwanakijiji hapa hapa. Lakini yule mdada ana tatizo la kutokwa na mikojo. Sidhani kama unamfahamu.
Ndiyo, namjua. Anaitwa Nyakomba. Tangu tu alivyofanyiwa kitendo cha ukeketaji, aliuendekeza uasherati na watu hapa kijijini walimtenga, na wengine husema hiyo ni laana.
Hapana Wandema, sitaki kuamini kama upeo wako wa kufikiria na umri wako vinaenda sawia. Kuna mambo mengi sana huyafahamu.
Hamna kaka, mimi hayo ndo ninayojua tu.
Pia siamini sana juu ya uasherati eti ukiuendekeza unaweza kupata ugonjwa kama huo. Huo ni ugonjwa mdogo wangu. Kwa kitaalamu huko nilikosoma wanauita fistula. Fistula ni ugonjwa ambao unampata mwanamke aliyekeketwa na hasa hao wengine wanaozalia majumbani kwa wakunga. Nafikiri nitakupa somo zaidi pale tutakapopata muda. Sawa? Basi wewe pindi utakapofanya kazi zako na kumaliza, ukiwa tuna muda nifahamishe.
Sawa.
Sawa?
Kubupina mwamfunishe ukwabule chibote mwamfunishe kubupina lesae nimwemweka tatae nimweka msunga ndi mwana wenu.
Haya, wewe endelea kufagia fagia.
Mwandetele kubunonshi mwandetele ukwafule fisuma mwandetele ukwawama lesae nimwemweka tatae nimweka msunga ndi mwana wenu ndi mwana wenu ndi mwana wenu.
Jasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Ujasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Hata kama una elimu ya darasani, utahisi una haki zilizokosa msaada. One day, one day, one day.
Baba, ukeketaji ni kosa kubwa sana. Sio tu katika nchi yetu ambayo inapinga hili swala, bali ni dunia nzima wanapinga hili swala. Kwa sababu unapokata sehemu ya mwanamke na kuishona, huoni kama unaenda kinyume na haki za binadamu babangu? Inatupasa tustaarabike na kuelimika mzee. Nina ombi moja tu kwako. Naomba hili swala lisitokee kwa mdogo wangu Wandema. Tafadhali baba, nakuomba.
Mila na desturi ni wajibu. Kama mimi ni mzee wa kijiji hiki na ni mzee wa mila, mila na desturi ni wajibu. Wewe umeyapata wapi hayo?
Baba, hata huko nilikotoka masomoni serikali inapinga juu ya swala hili la ukeketaji.
Wewe unajua kusoma kuliko mimi? Wewe umesoma kuliko mimi? Au kusoma kwenu kwa rasharasha uko tayari unataka kupotosha mila na desturi? Mama yako pia amefanyiwa hivyo. Mbona yuko hai mpaka leo mmezaliwa nyinyi watoto wazuri? Sitaki kusikia neno kama hilo. Sitaki kusikia neno kama hilo. Nyinyi ndio mnaopotosha mila na desturi. Ndio maana mambo yote yanaharibika hapa duniani kwa shauri ya nyinyi kupotosha mila na desturi. Ondoka hapa, ondoka. Nisikuone hapa. Ondoka. Nenda zako. Wandema atakeketwa na ng'ombe tutachukua. Na mambo yote ya kijiji tutatekeleza na heshima kwangu itarudi.
Mimi siwezi kukubalia mambo yako hayo.
Kaka, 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 mimi sitaki kukeketwa, na endapo nitakeketwa nitajiua.
Wandema mdogo wangu, sitoruhusu hili swala litokee kwa upande wako. Sawa? Wandema mdogo wangu, naomba unisikilize kwa makini tu. Na wewe mwenyewe umeshuhudia kwa macho yako mawili, hatuna msaada wote tunaopata kutoka kwa wazazi wetu. Sasa nilichokipanga, vinginevyo tunaweza tusifanikiwe katika hili jambo, na nishakuahidi mdogo wangu nitakuwa bega kwa bega na wewe. Sasa nimpanga tutoroke. Ndio, yani nikutoroshe, nikupeleke huko nikokuwa nasoma. Natumai huko hatutakosa hifadhi, tutapata hifadhi, na nafikiri kuna baadhi ya pesa nilikuwa nikiziwekeza nikitoka katika gulio la mbuzi. Usimwambie mtu aina yoyote, usimwambie mtu. Naomba saa 12 uwe umekwisha kujiandaa kwa safari. Saa ngapi hivi? Unanielewa Wandema kweli? Saa ngapi? Usimwambie mtu aina yoyote, na saa 12 uwe umeshakwisha kujiandaa kwa ajili ya safari, sawa? Ili mradi hili jambo tulifikishe mahali husika, katika chombo husika. Naamini tutapata msaada katika hichi kijiji, sawa sawa. Sasa fanya kama vile hatujaongea kitu, sawa?
Nilikwambia Matola, kile nilichokwambia ndio hiki hapa.
Unajaribu kutoroka? Unajua sheria za hichi kijiji? Kaa chini nimekwambia.
Nisamehe.
Wandema, Wandema, toka muda huu.
Eh? Kaka, mimi siendi.
Kwa nini?
Kulikimbia tatizo sio kulitatua. Mimi ni asilimia chache ya watu 16 wanaotaka kukeketwa. Siendi na wala sikeketwi.
Sawa, rudisha nguo.
Ni nguzo pekee
Kwa sababu mzee, yani huko mtaani kote, japo hilo swala wanafanyiwa mabinti wengi, lakini sherehe ni imeshika jina lako wewe.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yaani binti anayozungumziwa ni binti wako Wandema. Yaani kila mtu ni Wandema, Wandema.
Ndio, kwa mzee Nguruko.
Kwa mzee Nguruko mtoto wake Wandema. Yaani mimi mwenyewe nina shauku mzee, natamani iwe hata leo.
Ndio, ndio, ndio. Mimi nasema hivi, wewe ndio utakuwa kielelezo.
Yaani nakwambia mimi, yani nitashikilia bango kila sehemu nitakapopita kwa mzee Nguruko, pombe. Kwanza kwenye pombe hapo.
Hizo pombe mzee, pombe sio mchezo, na ngoma za kijadi zote.
Yaani mimi nitalala hapo, yani nitalala hapo hapo. Sawa. Sawa sawa.
Wandema akifanyiwa tohara anaolewa. Kishapata tayari, kishapata mchumba, mang'ombe mengi.
Kashapata na mchumba. Ah, mzee wangu mimi nitaka utajiri, naona mzee ushakujia sasa hivi.
Ah, utajiri upo. Ah, hapa nakula eh?
Utajiri unakula utajiri nje nje.
Okay, utajiri nje nje.
Sasa mimi unajua mzee nitaka nianze kumendea mendea.
Wewe namna gani?
Ah, mna nakutania mzee wangu, nakutania tu.
Namna gani bwana eh?
Yule si mdogo wangu. Yaani
Mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa mazuri mno.
mzee wangu hapa mimi nakuonea huruma, nitakula mbili hapo.
Msitie wasiwasi vijana, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Wandema akitoka nani kukeketwa anaolewa, mang'ombe mengi, mtakunywa pombe, mtakula manyama, mtakunywa, mtacheza ngoma vijana.
Kwa hiyo
Mimi nimedumisha mila, manake mila zote.
sawa sawa, wewe ndio mzee wa mila.
Kwa nini tuharibu mila zetu?
Ah, haiwezekani.
Oh, sijui sasa
Hayo maneno. Alafu kila siku ni kwa watoto wenzako, leo ni wa kwako.
leo kwa kwangu. Kwa nini Wandema asifanyie tohara?
Wandema. Lazima, lazima. Yaani mimi mwenyewe yani mzee sijui nisemeje.
Lazima.
Mimi nina shauku, natamani iwe leo.
Asante sana, asante sana.
Natamani iwe leo.
Kula kula kijana, kula kijana, na mimi sawa.
Natamani iwe sasa hivi. Sawa. Natamani iwe leo.
Kijana umenifunga.
God tupange. Lakini bwana.
Tupange, tupange.
itayo kutoa fikra potofu. Ujasiri ni nguzo pekee itayo kutoa fikra Potofu, hata kama una elimu ya darasani, utahisi una haki zilizokosa msaada. One day, one day, one day,
Madesi, tafadhali mama.
Be.
Nisaidie.
Salama vipi hali?
Safi kwema.
Kwema.
Mambo yetu yapo.
Yapo.
Basi nipimie shilingi 1000 kwa sababu hela yangu nayo mwenyewe. Asante. Bingariba. Bibi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona shughuli zako mwenyewe.
Karibu, karibu, karibu.
Haya. Nimekuletea zawadi.
Zawadi. Zawadi ya nini mwenzangu?
Mambo yako hayo.
Asante bwana. Asante tena hii zawadi ya sadu. Ngojea kwanza mpige kidogo.
Sawa, wala usijali.
Nani kakwambia uniletee vitu hivi vya kunoga hivi?
Bibi, mimi sinajua ndo kawaida yako hiyo.
Haya, habari za huko mwenzangu?
Za huko njema tu bibi, sijui za wewe hapa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio.
Lakini kwa zawadi hii mwenzangu, Mbona Du, haya wavipi wenzangu?
Huko wote wazima.
Masomoni huko.
Masomoni huko bibi kupo kwema tu. Nimerejea tena kijijini.
Ndio.
Basi nasubiria angalau niitwe kwa mara nyingine nikamalizie masomo.
Lakini usije ukanishinda nguvu huko. Kuna wenzangu, kuna mabogi ya mchina huko.
Hamna bibi, hamna, usijali.
Kuna watu wang'ara kweli kweli.
Hamna, mimi ni wewe tu.
Shavu dodo, ukiona bogi bogi.
Bibi bana, una mambo.
Umeona eh? Sitaki mimi. Babu yako katoka sasa hivi hapa.
Kaenda shamba?
Sasa na kuku amekwisha hapa, sijui nikuchinjie bata.
Wala usijali bibi yangu, usijali.
Jamani, hujapata yani au mpaka umalize kusoma?
Mpaka nimalize masomoni huko.
Ajambo huko Wandema?
Wandema mzima tu. Mzima, hajambo.
Yote haya tisa.
Umefanya nini?
Hai gari asubuhi hapa za mjini.
Hujui kwamba leo ni siku takatifu, hairuhusiwi mtu kuondoka hapa.
Unataka kuvunja sheria za kijiji. Hebu sogea.
Sasa nifanyaje?
Kuja.
Mimi nifanyaje?
Sogea, sogea huko mtoto.
Sogea huko. Pumba. Wewe unakwenda wapi na hii siku takatifu hakuna mtu anayeruhusiwa kutoka kwenye kijiji hichi.
Nilikuwa nimesahau tu.
Kwani wewe ni mtoto wa nani hapa?
Wanguruko.
Nguruko?
Mtoto nguruwe. Yaani huu mzee unasimamia mila huu?
Si mzee wa mila huyu jamani huyu.
Ndio huyo huyo afu eti anataka kutoroka kabisa.
Usiniletee habari zako mtoto. Wewe unataka ututie kesi sisi, eh?
Tulia hapo, tulia, tulia.
Hebu leta ile begi. Leta ile begi.
Nimeweka nguo zangu humu.
Toa begi.
Ubishi sitaki, pumbavu. Sogea huko. Tulia hapo hapo.
Letea, taka utupe kesi hapa tuonekane kijijini sisi hatufanyi kazi yetu ipasavyo.
Halo. Ni kisu cha mila hichi unajua.
Jasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Ujasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Hata kama una elimu ya darasani, utahisi una haki zilizokosa msaada. One day, one day, one day, one day, machozi ni maombi to. One day, one day, one day.
Oye! Kidudumo oye! Kidudumo oye! Nashukuru sana ndugu zangu wananchi kwa kufika kwenu kunisikiliza kama mwenyekiti wenu alinichagua, kwamba nadhani jana niliwaambia kwamba kuna ugeni utakuja kuwatembelea ili kuwapa somo juu ya ukeketaji na madhara yake. Nadhani mnamuona dada yangu hapa ameshafika tangu mapema, yuko hapa. Sasa naombeni usikivu wenu wananchi wangu ili muweze kupata somo hili. Dadangu karibu.
Kidudumo hoye! Kidudumo hoye! Wanakijiji hoye! Kidudumo hoye! Majina naitwa Lisa, nimetokea makao makuu ya ustawi wa jamii. Nimekuja hapa kijijini kwenu ya kuwapa semina fupi kuhusu ukeketaji na madhara yake kwa wanawake. Nitaomba masikio yenu nisikilize kwa makini ili muweze kujua madhara yake katika jamii. Kidudumo hoye! Kidudumo hoye! Kijiji hoye! Kidudumo safi! Kidudumo juu! Hoye!
Tarehe 6 Februari kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji duniani kote. Historia ya siku hii ilianza mwaka 2003 Ambapo Baraza la Umoja wa Mataifa liliidhinisha kuwa siku rasmi ya kimataifa ya kupinga ukeketaji duniani kote. Baraza la Umoja wa Mataifa lilifikia uamuzi huu baada ya kutathmini na kuona athari kubwa zitokanazo na vitendo vya ukeketaji kwa watoto na wanawake. Tendo hili hufanywa pasipokuwa na sababu zozote za kisayansi au kiafya. Ni kitendo kinachomdhalilisha mtoto wa kike na kumuondolea utu wake kama mwanadamu aliyeumbwa kamili. Ukeketwaji ni kinyume cha sheria na ni lazima kamwe usitendwe hapa au nje ya nchi. Pia ni kinyume cha sheria kumsaidia mtu yoyote kufanya ukeketwaji wa namna yoyote. Kukeketa kunaleta madhara mabaya kwa wasichana na wanawake ikiwa ni pamoja na maumivu yasiyopungua, kutoka damu, uvimbe na majipu, magonjwa ya kuambukizwa ya mara kwa mara ambayo yanaweza kukufanya uwe tasa au usiweze kuzaa kabisa. Matatizo wakati wa kukojoa au kuvuja, mfadhaiko wa akili, kumbukumbu mbaya, kujiumiza, matatizo ya uzazi ambayo huweza kuleta kifo. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, mashirika na taasisi mbalimbali, bado ukeketaji umeendelea kutekelezwa katika baadhi ya jamii. Kwa mujibu wa takwimu za taarifa ya demografia ya mwaka 2012 zinaonyesha kuwa pamoja na jitihada za kutokomeza vitendo hivyo, bado kuna mikoa mitano inayoongoza kwa ukeketaji nchini, ikiongozwa na Manyara wenye asilimia 58, ukifuatiwa na Dodoma yenye asilimia 47, Arusha yenye asilimia 41, Mara yenye asilimia 32 na Singida yenye asilimia 31. Ziko sababu nyingi zinazosababisha kuendelea kwa ukeketaji. Moja kati ya hizo ni usiri mkubwa uliopo katika jamii husika. Jamii kwa kuamini kuwa kukeketa ni mila na desturi zao, wameendelea kuhifadhi na kutunza siri za wale wanaoendeleza vitendo hivyo. Zipo juhudi kubwa zimefanyika katika wilaya mbalimbali nchini ikiwemo miradi ya kutoa elimu na kusaidia watoto wa kike kukabiliana na mila ya ukeketaji katika mikoa iliyotajwa. Kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na wanamtandao ni pamoja na mafunzo kwa wazee wa mila, ngariba, jeshi la polisi, mhimili wa mahakama, walimu, watoto, wazazi na jamii kwa ujumla, ambayo yameleta chachu katika kukuza na kuimarisha uelewa wa kila mtu katika mapambano dhidi ya ukeketaji kwa watoto wa kike na wanawake. Sambamba na hilo, mtandao unafanya kazi kuwawezesha wahanga wa ukeketaji kufikia vyombo vya sheria ikiwemo polisi na mahakama ili kuwachukulia hatua wale wote wanaoendeleza mila hii kandamizi. Serikali imeendelea kuboresha sheria na sera mbalimbali ili kupanua wigo wa adhabu kwa wale wanaoendelea kutekeleza kitendo hicho cha kikatili. Kwa mfano, mabadiliko ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009 yamelenga pamoja na mambo mengine kupanua adhabu ya kutengeneza mnyororo mpana wa washiriki. Maboresho ya serikali ya kanuni ya adhabu ya mwaka 2002 nayo yamepanua uwanda wa kutoa adhabu na kubaini kipimo cha ushiriki wa mtuhumiwa katika kufanya ukeketaji. Sera mbalimbali za kitaifa ikiwemo sera ya elimu ya mwaka 2015 inapinga kila aina ya unyanyasaji kwa mtoto wa kike na inaweka na kutambua misingi ya haki na usawa kwa watoto wote wa kike na wa kiume. Sera hii pia imelenga kuondoa ubaguzi na unyanyasaji kwa mtoto wa kike. Serikali ya Jamhuri ya Muungano pia imeendelea kuridhia na kutekeleza sera na sheria mbalimbali za kimataifa zinazolenga kutokomeza ukeketaji na unyanyasaji kwa mtoto wa kike. Tanzania imeridhia mkataba wa kimataifa wa kupinga aina zote za ukatili kwa wanawake CEDAW wa mwaka 1979 na mikataba mingine mingi. Kuendelea kutumika kwa sheria hizi za kimataifa na kikanda kumezidi kutanua wigo wa sheria na uwajibikaji wa taasisi katika kulinda maslahi ya mtoto wa kike dhidi ya ukeketaji. Wadau wengine kama jeshi la polisi, mahakama, taasisi za kidini na viongozi wa kimila wameonyesha nia na jitihada kubwa katika kuunga mkono kampeni za kutokomeza ukeketaji nchini. Nini kifanyike ili kutokomeza kabisa ukeketaji? Mbali na jitihada kubwa zinazochukuliwa na wadau kutokomeza ukeketaji nchini, bado kuna mambo kadhaa ya kufanya ili kuondosha kabisa mila hii potofu katika jamii zetu. 1. Serikali kusimamia kikamilifu sheria, kuhakikisha watekelezaji wa vitendo vya ukeketaji wanakamatwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania idumishe ushirikiano na taasisi zisizo za serikali pamoja na mashirika rafiki ya kimataifa ili kwa pamoja tuweze kutokomeza ukeketaji na ukandamizaji kwa mtoto wa kike na wanawake. 2. Jamii inapaswa kuungana na kukemea kwa nguvu vitendo vya ukeketaji na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ikiwemo kutoa taarifa na ushahidi ili kufanikisha vita dhidi ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. 3. Wadau waongeze juhudi katika kuzifikia jamii
Zinazotekeleza.
3. Wadau waongeze juhudi katika kuzifikia jamii zinazotekeleza mila ya ukeketaji kwa elimu na kwa msaada wa moja kwa moja ili kutokomeza janga hili. Kidudumo hoye! Kidudumo hoye! Kidudumo hoye! Wanawake safi! Wanawake juu! Kutokana na semina niliyowapa, tumekubaliana kwamba ukeketaji ni mila potofu. Ukeketaji ni mila potofu. Tupinge kwa pamoja. Sawa jamani wanakijiji? Ndio. Basi kutokana na kesi ya Kibanga na Wandema ambayo walikuja pale ofisini kutuelezea, serikali inawatia hatiani mwenyekiti wa kijiji Mzee Nguruko pamoja na mkewe Mama Wandema pamoja na Ngariba.
Sogea mbele. Beba juu, beba juu, nyanyua. Twendeni, twendeni. Weka sisi kweli. Weka hapo. Weka hapo. Weka hapo chini. Weka hapo.
Naondoka, nitaka niwachie kauli mbiu isemayo vunja ukimya, pinga mila potofu. Wote tuseme kwa pamoja, vunja ukimya, pinga mila potofu. Vunja ukimya, pinga mila potofu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kamanda, huyu anafanya nini hapa? Si mwenyekiti wa kijiji hichi?
Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka twende.
Ehe, jamani wanakijiji, kuna kitu nimekumbuka. Kuna wazee walikuwepo hapa wamekimbia? Ndio. Nawafahamu vizuri? Ndio. Basi naomba sheria ichukue mkondo wake. Viongozi wa hapa watawatafuta na huko walipo mwafikishie taarifa zao kwamba wanatafutwa. Kitendo wanachofanya sio kizuri. Sawa wanakijiji? Sawa. Kidudumo oye!
Kabla hujaondoka mheshimiwa.
Salimia mwenyekiti.
Mheshimiwa, kabla hujaondoka, na machache kukwambia. Naomba nisogee mbele hapa.
Nakusikiliza.
Bwana mheshimiwa, mimi kama mwenyekijiji wa hapa, sidhani kama kuwapeleka hawa mbele itakuwa suluhisho. Bado kuna mabilioni ya watu ambao wanaendelea kukeketana huku. Unaonaje utuitie serikali yetu hapa ili kutoa ushauri dhidi ya ukeketaji? Kwa sababu sisi wenyewe vijana tutakao baki hapa, wale ndio wazee bwana. Wale ndio watakaa na kushauri wazee wenzake. Kwa mnapowapeleka huko sio vizuri jamani. Ongea na serikali yako ije vijijini jamani kutupa elimu. Uongo jamani wanakijiji? Kutoa elimu kuhusu ukeketaji.
Oh, huwezi kuwafundisha watu kazi. Utakwenda sasa hivi na wewe. Kakae kule.
Basi ni sawa, nimemsikiliza ombi lake aliloomba, nitalifanyia kazi nitakapofika huko. Kwa sababu mimi nimeanza kuja hapa, nimewaelimisha kidogo, nimewapa semina fupi, nadhani mmenielewa na wao wamechukuliwa hatua. Basi kwa ambao watakaoendelea kufanya pia watakuwa wanachukuliwa hatua. Na ninaomba tafadhali, ninaomba ushirikiano wenu wanakijiji, mshirikiane pamoja na viongozi kutokomeza ukeketaji dhidi ya wanawake. Nadhani tumeelewana
Umeusahau ushirikiano kama tulivyompa mzee Nguruko na yule bibi.
kabisa kabisa. Naomba wote muonyeshe ushirikiano. Na wasichana, watoto wadogo mnaokuwa wanawake, naombeni mlipinge hili sana. Ndio! Kidudumo oye! Asanteni.
Mama juu. Ongoza gari iko mbele.
Jasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Ujasiri ni nguzo pekee itayokutoa fikra potofu. Hata kama una elimu ya darasani, utahisi una haki zilizokosa msaada.
Vunja ukimya, pinga mila potofu.
One day, one day, one day, one day. Machozi ni maombi tosha kwa Mungu pale inapofika, hatuwezi ongea kwa vikwazo tunavyopitia. Usikate